Mtetezi wa wanyonge, mpenda haki, mwanamke shupavu, mpenda demokrasia.
Siku Yesu Kristo asifiwe. Tasimama juu kwa kumheshimu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kazi na utu. Mheshimiwa Diwani.
Asante mama.
Mapenzi yenu mliyoonyesha siku ya tarehe 29, ninachotaka kuwaahidi nitawatumikia kikamilifu. Ninafahamu ipo changamoto barabara. Ningekuwa ni kiongozi dhaifu, ningeogopa kuja kwa sababu mna changamoto, lakini changamoto zenu zinanihusu na ndio maana nimefika na mimi mwenyewe kushiriki sehemu ya changamoto ili kwenda kuzitatua. Na katika utatuzi huo napenda niwape salamu. Salamu ninazowapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya. Na katika kipindi hiki mlichotuchagua, ninawaomba wananchi muendelee kuweka imani. Sitanyamaza, nitasema, na Dr. Samia Suluhu Hassan ni msikivu kwetu, atatupatia maendeleo ambayo tunayatamani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Shukrani zangu za leo zinaambatana na kusema mapenzi yenu kwangu mimi mtoto wenu, kwangu mimi dada yenu, kwangu mimi mjukuu wenu, kwangu mimi shangazi yenu, kwangu mimi mama yenu mdogo na bibi zangu na babu zangu mkiwa hapa, mlinipa baraka na imani kubwa, na ndiyo maana hata nilipokwenda kule bungeni, lakini Chama cha Mapinduzi kiliniona na kunipa nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Nafasi ile nilichaguliwa na wabunge, kwa hiyo ninawakilisha wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika vikao vya maamuzi makubwa na ya mwisho katika Chama cha Mapinduzi. Ninachotaka kuwaambia, nafasi hiyo siyo ya kwangu, nafasi hiyo ni ya kwenu wana Simbay, na nimewarudishia. Tuiombee, mnishike mkono, tuende pamoja kuhakikisha kazi hii ambayo tumepewa na taifa naenda kuifanya kwa uaminifu, kwa uadilifu, ili kuendelea kuonesha vijana wanaotoka Hanang' wamezaliwa na kina baba na kina mama wenye kumjua Mungu. Shukrani zangu lazima ziambatane na kazi. Kabla sijakuja kuyasema mengine yoyote, nilijua natakiwa kufika hapa na maswali mtakayoyauliza yawe na majibu. Na ndiyo maana leo hapa nimefatana na wataalamu wa halmashauri, wataalamu wa serikali wako hapa. Kuna changamoto zimesemwa za shule, watasema mipango ya shule ipoje. Wako Mheshimiwa Diwani amesema maji, hapa tutasema mpango ukoje, barabara pamoja na afya. Baada ya kusema hayo, ninawaomba nikae, halafu niwape nafasi ya kuuliza maswali ili niweze kuwasikiliza mnasema nini, mnanishauri nini na mnahitaji tuende wapi. Na baada ya hapo wataalamu mtajipanga ili muweze kujibu. Kazi yangu jamani, mimi si redio. Redio sikusema.
Na sinasema ya wananchi, lakini si wako watumishi wa serikali, kazi yao kujibu, si ndio? Si ndio? Simbay